Kubwa huyo. Shikamoo. Frank. Nini kimekuleta? Yaani unakuja nyumbani, unakuja kama kawaida yako na mambo yako yale yale. Wewe. Eh? Nimechoka Frank. Nakwambia tena nimechoka.
Sasa mimi bi mkubwa, mimi nashindwa kukuelewa hata.
Tambulishe nani?
Hii ni makalia nyongo. Mtu ambaye anafanya moyo wangu uwe sawa na kufanya kuishi miaka mingi duniani.
Nani na kwa nani?
No, chombo hiki hapa nimekuletea mkamwana wako.
Kwani mkamwana wangu. Unaniwezesha mkutano mimi nawe mkamwana wangu? Huyu. Hebu tazama hata mavazi yake. Unamleta ukweni, nguo imembana imemchora namna hiyo. Ni mwanamke gani unamletea hapa? Frank, naomba utoke na huyo mwanamke wako. Kabla sijakasirika zaidi ya hapo.
Hawa nimekuchoka. Yaani mpaka wakati mwingine najiuliza hivi wewe ni mamangu kweli au wewe sio mamangu? Na kwa hiyo mimi nakukataa kabisa. Sio mamangu kabisa wewe. Sio mamangu. Mbona unaongea maneno ya ajabu ajabu?
Frank, toka.
Nitoke niende wapi? Ni kweli ninachokuambia, siwezi nikakuficha kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye anauchanganya moyo wangu.
Frank, toka Frank.
Unajua sitaki ujinga kama huo.
Frank, naomba
Ah, sitaki.
utoke. Nimesema naomba utoke Frank kabla sijakukata kibao.
Mwanamke wangu.
Leo kumbe.
Sasa Jasmine, sitaki bana kusubiri vipi? Yaani?
Sitaki.
Eh? Sasa mimi nimekukosea nini mpaka unikasirikie?
Kwani wewe hujakosea? Wewe hujakosea? Yaani baada ya mzunguko wote ule kuzungusha mama yako mimi, wewe ulichukulia nini? Angalia tu. Si ndio?
Sasa ulizani mimi mama amefanya vile, mimi nitafanya nini sasa mbele yake?
Hauna cha kufanya. Kumbe yale yote ambayo anaongea pale ni ya ukweli kabisa, si ndio?
Jasmine. Jasmine, mimi ndio nimekupenda, mimi ndio nimeamua kufanya maamuzi haya. Na hizo tabia anazozungumza si sawa. Ila mamangu tu ana changamoto zake ambazo wewe hutakiwi kuzifuatilia.
Changamoto. Hebu nisikilize. Sisi tunafanya kazi ba haturuhusiwi kuolewa.
Hilo wazo ambalo unalifikiria wewe, hata mimi nilijaribu kulifikiria hivyo hivyo.
Baada ya kufikiria, nisikilize nikwambie. Yaani hivi tulivyosoma mimi na wewe hivi leo ndio mwanzo na mwisho. Haya mahusiano siyataki tena. Haya, Blacklist. Sitaki kutafuta, yaani sitaki mimi tutafutane.
Jasmine, serious. Hebu kwa serious. Mbona unakasirika mimi? Kwani mimi nimefanya maamuzi ya kijinga hayo? Jasmine, Jasmine.
Bana, mimi na shida. Mimi nataka hela. Nilikuwa na shida na 50,000 au laki hivi mpenzi wangu.
Sawa. Tulishaongea tukamaliza, lakini nimesema jioni ya leo nakupigia simu uje nyumbani chukue hela nakupa 150,000.
Kwa utanipa.
Hizi nywele tunaziona mama zilivyokaa, zimekaa ovyo,
Nywele mpenzi wangu muona.
si unaona? Alafu sasa na hizi nywele si unaziona zilivyo mamangu, uende saluni kidogo kazitengeneze, kae poa, sijui kake, si unaona?
Yes, muona mpenzi.
Sio na nani anakufuja hivi mama?
Ushaanza wivu hilo.
Hapana, lazima mtu anayependa lazima kuonea hivyo sweetheart.
Wewe unanipenda kweli?
Sure. 100%.
Jamani, napendwa.
No.
Natamani hata watu waone.
Mimi ninavyokupenda. Natamani hata malaika wote wa mbinguni.
Tulie wewe mlishi. Basi bingwa kubeba kwa za watu. Tulie hivyo hivyo. Yaani usije ukakurukuta mlisha kugeuka. Hivyo hivyo tulia. Bahati yako na nitakukuta tu. Unafikiri huu mtaa utakimbilia wapi? Takutafuta popote utakapoingia, uwe kwenye shimo, uvunguni mwa mama yako, kwa bibi yako, familia nzima mimi nitaitafuta. Na ni yote nitakayekamata na katakata viungo nyama sawa? Kwani mrudie msagane mwenzako uone. Atakuja kukusimulia kilichomkuta. Haya na wewe nyama viungo. Yule mshenzi mwenzako ndio umeona maana? Eh?
Nataka hela. Yule mpumbavu ulomkimbiza hapa yule, nilikuwa nimejibebisha mwenyewe, nimejisikesisha hapa kwenye ukuta. Anataka kunipa 100,000, naomba hela.
Tifa. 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 Usijaribu.
Naomba hela. Naomba hela.
Tifa. Hebu kwanza nusa hii.
Sitaki habari za kunusa, naomba hela. Sijui unanielewa? Wewe ni mwanaume suruali tu hapo. Upo upo tu unatembea na vitambaa sijui kichwani sijui vidude gani hivi hata ueleweki. Eh? Afu eti Tifa, sijui nini, mpumbavu ndo yule mpumbavu ndo ananipa mimi hela, navaa, umeniona? Eh? Kwanza umeniona? Wewe una uwezo wa kunihudumia mimi wewe?
Nitakukatakata.
Aha. Sasa leo umejichanganya.
Nitakukatakata.
Naomba hela. Kwa mwili gani? Huu nilokuwa nao. Wewe kinachofanya kila siku unanifuatilia nini?
Mbavu
Si unanifuatilia kwa ajili ya mwili? Ndio huu uwezo wako anatoa laki. Naomba hela.
Sikia. Usije ukanifanya nikayaamsha mkoa wa Mara. Sijupa baba. Yaani msakane nitakuja nikukate. Unajua kukata? Vipande na vipande. Usinitafutie kesi baba. Yaani sitaki kurudi hata mkoani. Huko nimeua mpaka matumbaku nikaua.
Sasa mimi nataka hela. Wewe unajifanya muuni wewe mtembeaji wa mapanga, nataka hela. Hao sio mimi. Haya. Nikate, nikate sasa, nikate, nikate. Sio na unipige? Ah, nipige.
Peleka ukichaa wako hapo, mimi sioni hata pa kukata.
Wewe.
Yaani ninakuhurumia.
Wewe.
Kwanza cha kwanza, pata mjinga mwenzako. Kwanza tembe. Nenda pata mjinga mwenzako.
Nitembele ndo wapi? Nipige sasa.
Pata mjinga mwenzako huko.
Wewe, wewe. Ani sikuogopi hata kidogo. Nipige.
Pata bwana mwenzako kule. Pata.
Wewe tena rudia.
Pata bwana mwenzako kule. Pata bwana mwenzako kule.
Nishakukataa hela huna mwanaume suruali una kazi za kutembea mipanga. Kwani vipi wewe mkulima? Hiyo mipanga vipi?
Nimesema pata.
Siondoki sasa unanifanya nini? Tena wewe endelea.
Damu yako itanuka hapo.
Endelea kunifuata fuata eti damu yako itanuka.
Toka bana. Toka.
Wewe hey.
Toka.
Yaani tena yaani leo ndo umenitibua.
Toka.
Piga. Ah, piga.
Naona tu kwa sababu sina pa kukata ndio maana nakuacha. Usifikiri kwamba nimekuacha bure. Hapo nakata nini sasa? Kingamuzi chenyewe hamna hapo nikate. Nikate nini? Chenzi nini? Na nakufuata huko huko na bwana wako. Unakuta tena amejikaliza huko.
Frank mwanangu, sasa umeshakuwa mtu mzima na kuna mambo mengi sana yametokea kwenye maisha yako ambayo sijawahi kukueleza.
Sawa, ni jambo gani? Ila sitaki tu aniletee matatizo yako na laana zako. Maana wewe mamangu unaishiwa changamoto. Hizo changamoto mimi sitaki bwana. Kama ni maneno mazuri yenye tija na faida juu yangu, hapo ndio nieleze. Kama mambo yako sihitaji.
Hapana mwanangu, kuna jambo ambalo ulifahamu Frank linalohusu maisha yako. Mimi sio mama yako.
Nilikuokota tu pale ambako mama yako mzazi pata kukutumbukiza kwenye tundu la choo, na kwa sikubahatika kupata mtoto, ilibidi nikuchukue wewe nikulee kama mwanangu kuzaa. Na kama uniamini, utamuuliza Mama Ndauka, atakueleza kila kitu kwa hichi ninachokuambia leo.
Hivi ni mimi ndio nayasikia haya maneno?
Huyu Mlisha moja kwa moja anaenda kwake. Sasa sikaona mimi nikimbie. Mimi namlia shortcut huko huko. Mlisha mimi hajanijua. Kwa hizi miaka nifanye mimi mjinga. Mimi ndo tata mle. Namlia shortcut huko najuana.
Mama, mimi nimekuja hapa nikuulize swali moja tu.
Ndio.
Leo mama ameniita na ameniweka kitako na kuanza kunielezea kuhusu maisha yangu kiufupi.
Ndio.
Eleza kwamba mimi si mtoto wake wa kunizaa.
Ndio.
Aliweza tu kunisaidia, amenilea mpaka nimefikia umri huu.
Ndio.
Sasa alizungumza kwa hisia kali sana na maumivu ndani ya moyo wake, na akanieleza kwamba nikitaka kufahamu ukweli wa kutosha nije kwako mama mdogo, nikueleze, nikuulize kwamba ni kweli haya maneno aliyozungumza au la hasha.
Umefanya vizuri sana mwanangu. Mama yako ni rafiki yangu sana sana tangu utoto wetu mpaka hivi. Haya maneno aliyokuambia mama yako ni kweli kabisa. Ni kwamba mama yako alikuokota baada ya kutupwa na mama yako mzazi. Na mama yako hajafanikiwa kuzaa mtoto hata mmoja tangu usichana wake mpaka umri waliokuwa nao. Babako mzazi alikatwa katwa mapanga na kakako. Kakako alivyoona kwamba babake amefariki, akaamua kukimbia na hajulikani mpaka leo yuko wapi. Mama yako naye akachukua jukumu la kukutupa. Lakini huyu mama aliona bora akuokote akulee, amekulea mpaka umekuwa mpaka hivi leo. Kama kutakuwa kuna kitu chochote ulichomuudhi, ninakuasa nenda kamuombe msamaha, urudi ukae na mama yako ili upate baraka zake. Uendelee kupata radhi za mama yako mlezi.
Sasa mama,
Abe.
mbona siku zote hajawahi kuniambia? Siku zote tumeishi tangu nimekuwa mtoto mpaka nimefikia umri huu hajawahi kuniambia kitu chochote juu ya maisha yangu.
Alishindwa kukuambia kwa sababu na yeye alikuwa hana mtoto, alikuwa anatamani awe na mtoto mrithi wake.
Asante mama.
Pole mwanangu.
Ehe, wewe si ulijua umenikimbia? Eti. Unikimbie mimi wewe. Nilijua tu pa kukupata. Na nilikuwa najua tu naenda nyumbani. Mimi sikimbiwi. Sawa? Nikajua namna ya kukata shortcut ili nikupate. Unaonaje hiyo? Sasa sikia. Wewe mlisho unikimbie mimi. Mimi. Sasa wewe si unadharau? Watembea na wake wa watu, si ndio maana yake? Hebu niangalie vizuri. Sura yako sio eti. Mimi sio mrembo kama wewe, sawa? Sawa? Mimi sio mrembo kama sasa mimi ndo naitwa Tata Mura. Sio umenielewa? Naitwa nani? Tamka vizuri. Naitwa nani?
Tamura.
Sema vizuri. Mwanzo na mwisho kusimama na mke wangu. Sawa tata? Umenielewa mlisha? Siku nikikukamata halali yangu nyamabi. Kama sitaondoka na kichwa, niulize ninachoondoka nacho ni nini? Sio umenielewa? Mimi ndo nadharau kutoka Mara huko. Unajua kazi yangu? Hebu nusa. Kwanza nusa hii kwanza nusa. Unaisikia damu yako?